Mzee wa Mashuka, mmepata ushindi dhidi ya Tanzania Prisons. Mchezo umeonaje na mechi ilikuwaje?
Sema umeondoka na clean sheet. Alafu Baka na goli 4. Anakitaka kiatu. Ana goli 4. Anakitaka kiatu. Kasha sema kwamba msimu huu liwalo na liwe, kiatu anakitaka. Kwa sasa wajipange. Baka kafufuka, Baka kawa mpya, Baka kawa ndo Baka mwenyewe sasa.
Ina maana nyinyi mtegemea Baka ndio achukue kiatu?
Sio kwamba Baka ndo achukue mchezaji yoyote wa Yanga anaweza kuchukua kiatu wa Yanga, lakini yani mchezaji yoyote wa Yanga anaweza kuchukua kiatu, ila Baka ndo kajiwekea kipaumbele kwamba anakitaka kiatu kwa sababu msimu uliopita alichukua Aziz Ki, sasa hivi anachukua, asipochukua Baka atachukua Dube.
Kwa namna ambavyo Dube anacheza hivi sasa baada ya kufanyia maombi, nyinyi wana Yanga mnaonaje?
Baada Maombi sema baada ya minyororo kufunguka, kwa sababu yule alikuwa kashafungwa minyororo, kwa hiyo minyororo imeachia.
Baada ya kufanya maombi.
Yani minyororo ya nini? Walisemaga kuna Paulo na Sila waliomba minyororo ya gerezani ikafunguka.
Waliomba.
Kwa hiyo minyororo imefunguka, milango iko wazi. Kwa hiyo Dube sasa hivi kazi anaoifanya ni yule aliyotumwa alioletwa Yanga Afrika kwamba njoo hapa Yanga Afrika utufungie magoli ili tuchukue ubingwa, we uchukue kiatu. Ndio kazi ambayo anaianza Dube wa sasa, ndio Dube yule ambaye tulikuwa tunamjua zamani, ambaye akiangalia goli tu tayari goli.
Kwani minyororo ya Dube nifunga nani?
Wanajua walofunga, kwa sababu mimi kama niliwaambia, mimi nilivyowaona nikawaambia, nikasema minyororo mloifunga ipo siku itakuja kuwazibu. Uzuri mimi niliwaambia. Niliwaambia kabisa, nilivyowajua nikawaambia moja baada ya mwingine, wewe minyororo mloifunga siku ikiachia mtakuja kuadhirika.
Kwani akina nani amefunga minyororo?
Ukitaka kujua kamuulize Kisugu.
Sugu.
Kamuulize Kisugu.
Sasa yule ametoka Azam FC, nyinyi ndio mmemchukua.
Namwambia hivi, ukitaka kujua kamuulize Kisugu. Mwambie mzee wa mashuka akasema nikuulize kwamba minyororo alikuwa ameifunga nani?
Kwani unamaanisha kwamba Simba ndiye alifunga minyororo?
Mimi nimekuambia kamuulize Kisugu kwa sababu yeye alitamka hadharani. Kisugu alitamka hadharani kusema kwamba kwa vyovyote vile lazima Yanga tuiloge. Si unaelewa? Yaani ujue sometimes waandishi huwa mnakuaga kama wasaulifu. Kisugu aliongea live, sio Kisugu tu peke yake. Yaani mpaka baadhi ya viongozi wao waliongea wakasema kwamba Yanga lazima tuiloge.
Kwa hiyo ina maana Dube alilogwa.
Yaani sio Dube tu peke yake, yaani Yanga nzima ililogwa.
Wakashirikiana ndugu zao wa Chamazi.
Yaani Yanga nzima ililogwa. Yanga nzima ililogwa. Lakini mimi nilimpa taarifa Kisugu. Uzuri mimi sio mnafiki, mimi nikishajua nilimwambia Kisugu nikasema kwa kazi unaoifanya one day yes yatakuja kugeuka.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Yanga hivi sasa gari limewaka mpaka mechi za kimataifa.
Minyororo so, yani kimataifa tunaenda kuchukua ubingwa. Tuna point hii.
Ina pointi moja.
Tunaingia robo, tunaenda nusu, tunaenda kwenye kuchukua ubingwa. Alafu hamtaamini.
Kwa timu hii, kwa Yanga hii,
Hamtaamini. Alafu yule anayejitapa kwamba ana pointi 6 anarudi nyumbani kuosha vyombo.
hata utani mzee Banduka.
Haki ya mamangu mwanamke Zabeti wa Marekani, Mungu naongoza shetani na wauni. Mimi nakwambia, naongea leo Yanga imetoka kushinda goli 4-0. Tumeondoka na clean sheet. Sisi tunaenda kufika fainali klabu bingwa. Wao walioko kwenye kombe la Luza wanarudi hapa nyumbani, makundi hawavuki.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba moto huu mnaenda kumwashia TP Mazembe.
Atakapokuja tarehe 1 mwezi wa ngapi? Mwezi wa kwanza. Tarehe 3 mwezi wa kwanza tunaenda kumwashia TP Mazembe. Kwanza kabla ya hapo tunataka tumalizie kwanza na wapumbavu wakina Dodoma, wakina nani, tumalizane nao kwa sababu tukitoka na Dodoma tunakuja na Kagera. Yaani tunataka tukishamalizana hivi kwa sababu hapa tunafanya home up. Tunafanya home up kwa ajili ya kuja kukabiliana na TP Mazembe. Hapa hatuchezi mechi. Tungekuwa tukisema tutaka kucheza mechi hii hapa zingefika goli 20. Yaani hapa tunafanya home up.
Napasha yani.
Tunapasha misuli kwa ajili ya TP Mazembe.
Kwa hiyo kurejea kwa Boka na Khalid Aucho, Yanga inaonekana kuimarika sana. Siri ilikuwa kwamba Aucho na Boka ndio wanabeba timu.
So kwamba Aucho na Boka ndo walikuwa wanaibeba timu. Timu inabebwa na kila mchezaji kwa sababu kila mchezaji kasajiliwa kwa ajili ya kuitumikia Yanga Afrika. Ushaelewa? Ila isipokuwa kwamba kitu kimoja, kila mmoja na kiwango chake. Kwa hiyo unaweza ukakuta labda kiwango cha huyu kilishuka kwa muda, afu watu tukamuona kwamba hapa, ila isipokuwa kwamba Yanga Afrika mtu yeyote anaingia anafanya kazi. Gamondi alikuwa ametufichia vipaji vyetu nje.
Gamondi huyu ambaye ametufikisha robo finali.
Gamondi alificha vipaji nje.
Mzee Mashuka bwana, mzee Mashuka bwana.
Angalia Kibwana kazi anayoifanya mtoto wa watu. Angalia Faridi Musa kazi anayoifanya mtoto wa watu. Angalia Shua Boy mechi ya juzi alichokifanya mtoto wa watu. Alafu wewe ulikuwa unakaa unakalili wachezaji kwamba hawa ndio watakaokupa ubingwa.
Kocha wa sasa hivi amekuambia hivi, kila mchezaji nataka acheze aonyeshe kiwango chake.
Ina maana Sidi Lomavic ndo suluhisho la Yanga.
Yaani na ndio maana tumesema kwamba sasa hivi tumebadilisha salamu. Yaani mtu akisema mambo nasema gusa, achia, mpe Dube akafunge.
Wana Yanga. Mara hii mnaanza kumsifia Dube.
Yaani sio Dube tu peke yake. Yaani ni zipo salamu mbili, gusa, achia, mpe Dube akafunge, alafu gusa, achia, twende kwao.
Tuliona Dube hakufunga mechi karibia 10. Siri ilikuwa ni Simba au
Unataka nirudi nilikotoka tena?
mimi nataka uniambie nani, nataka uniambie nani alimlaga Dube? Mimi
Nimekuambia hivi, minyororo ilikuwa imefungwa.
nataka unitajie.
Minyororo imefunguka. Paulo na Sila waliomba kwa imani, milango ikafunguka ya gereza, watu wakatoka.
Mimi nataka uniambie leo nani alimlaga Dube?
Ndio nasema hivi, nimekwambia kamuulize Kisugu, kwa si nimekwambia Kisugu si unamjua?
Namjua.
Mfate kamuulize kwamba mzee wa Mashuka amesema nikufate. Alafu atakupa majibu yote.
Diarra ameumia, tunamwona leo golikipa amebadilishwa, sio yule ambaye aliruhusu goli 2 mechi iliyopita. Ina maana Diarra pengo lake ni kubwa zaidi ndani ya klabu ya Yanga.
Sasa ningekuwa kubwa, ina maana tungekuwa tumefunga mechi zilizosalia. Kila mchezaji kasajiliwa kwa ajili ya kuitumikia Yanga Afrika. Kila mchezaji ana umuhimu. Yule kuruhusu goli mbili sio kwamba mbovu, ni mchezaji mzuri, kwa ndio maana kasajiliwa Yanga. Ile ni bahati mbaya tu, pepo ulipita basi akaruhusu goli mbili. Ushaelewa? Na ndio maana kocha kaamua kufanyaje kwamba kila mchezaji acheze, ndio maana leo kamweka Mcheli. Wachezaji ambao walikuwa watumiki na Gamondi ndio wanaanza kutumika na Side wajina wangu. Ushaelewa? Kwa hiyo ina maana kwamba sasa anaangalia. Asante sana. Ukiangalia embe lina rangi ya njano, Young Africans Sports Club, kwa sababu wewe unaweza ukaona unasema kwamba si yani hii hapa rangi ya njano duniani haikuepeki. Yani uwe kolo uwe nani, yani usipokula embe utakula chungwa. Usipokula chungwa utakula papai. Usipokula papai utakula ndizi. Usipokula ndizi utakula kitu chochote kile cha njano. Hakuna tunda jekundu. Ukiona tunda jekundu hilo alama.
Mzee Mashuka, shukrani sana.
Asante, nami nashukuru.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah, pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Kuna lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee. Sema ninayependa.
na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Eh. Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao zao ni nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo hoteli.
Kweli eh?